Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa tuna taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa mingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa hizi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kukaa sijui ukaanza kusearch mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unaambiwa mjini ni heri ukose hela ya kula, lakini usikose hela ya kuweka bando, kwa sababu mjini kuna mambo mengi sana huwa yanatokea kila muda, hususan kwenye wakati huu wa utandawazi. Teknolojia imeweza kupanuka sana, unakuwa unapata taarifa moja kwa moja tu kwenye simu yako. Bana, unafahamu kuhusiana na maboresho ya kikosi cha Young African. Hapa nazungumzia kwa ajili ya msimu ujao kikosi chao. Unafahamu kwamba Young African wamekuwa katika maboresho ya ubora wa kikosi chao. Umeweza kushuhudia kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, kwenye hatua za mwishoni mwishoni walizidi kung'ara baada ya kuweza kufanyia maboresho ya kikosi chao na kocha mpya alipoweza kuwasili. Hapa nazungumzia Nasreddine Nabi, ambapo ameweza kufanya maboresho katika kikosi hicho. Hatimaye umeweza kuona akishiriki mashindano ya klabu bingwa msimu ujao watakuwepo wao na wekundu wa Msimbazi. Pia kwenye kombe la FA akaweza kuishia hatua ya fainali kwa kuweza kupigwa bao moja na wekundu wa Msimbazi. Sasa bana, unafahamu topic kubwa sasa hivi duniani kwenye upande wa soka ni kuhusiana na Lionel Messi. Unafahamu mchezaji huyu wa Argentina ambaye alikuwa akiweza kukipiga pale Uhispania kwenye timu ya Barcelona. Sasa unaambiwa kwamba Lionel Messi ameweza kufikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba na klabu yake ya Barcelona, huku watu wote wawili wakiweza kufikia makubaliano hayo kwa amani kabisa. Lionel Messi anaondoka kama mchezaji huru na Barca inabakia bila ya Lionel Messi. Sasa amekuwa akiweza kuhusishwa kuweza kujiunga na vilabu vingi sana duniani, huku akiweza kutoa mpaka Tanzania na kuweza kudondokea kwenye kilabu cha hapa Bongo. Hapa nazungumzia wanajangwani Da Young African. Bana, kumekuwepo na picha ambazo zinaenea hususan kwenye mitandao ya kijamii, ukiweza kushuhudia mashabiki wa Da Young African wakiweza kushinikiza engineer. Hapa nazungumzia yule msimamizi wa hisa za GSM Bwana Mohamed Ghalib, alikuwa ni msimamizi wa zile hisa pale. Kwa hiyo yeye anahusika na mambo yote ya usajili. Sasa kama nilivyokuambia, wanashinikiza kwamba Lionel Messi aweze kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Young Africa. Unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili, umeweza kushuhudia kina Fiston Mayele, Makambo na wengine kibao ambao wamekuwa wakiweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Sasa Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari mstaafu wa klabu ya Simba, ameweza kuwashushua mashabiki wa Young African baada ya kuweza kusambaza hizo picha na kuweza kuonesha kwamba wanamhitaji mchezaji huyo raia wa Argentina. Hapa nazungumzia Lionel Messi, kwamba wanataka aweze kutua Jangwani kwa ajili ya msimu ujao. Sasa Haji Sunday Manara, unajua kabisa ile Young African ni vitu viwili tofauti kabisa. Ameweza sasa kuwashushua, kuweza kuwaambia kwamba hii timu nawaambia kila siku hawa watu akili zao haziko vizuri. Hebu ona leo hii wanafanya vitendo vya ajabu vya kwenda kuweza kutengeneza picha za kumweka Lionel Messi na jezi yao ya Visit Kidimbwi, kuweza kutua mchezaji kama huyo kwao. Mimi naona ni kama jambo la kuweza kuizalilisha timu yao, kwa sababu ni kitendo ambacho Lionel Messi yeye mwenyewe hata akikutana nacho anaweza kushangaa ni lini mimi nimevaa jezi ya Young African. Na naona kama Vile wanaota kuweza kutamani kuweza kumwona Leon Messi akiweza kutua ndani ya kikosi chao ambacho kimekuwa kiweza kusumbuka hata kupata matokeo. Iweje leo hii bakuli wataweza kulitembeza kuweza kumlipa Leon Messi? Bana, huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.